Jina naitwa Festo Isango, ni meneja wa NMB Tawi la Chato. Tuko hapa katika maonyesho haya ya utalii na biashara katika wilaya ya Chato ambayo yamefanyika mwaka huu, na tumeshiriki kwa mara ya kwanza katika maonyesho haya kwa sababu pia maonyesho haya ni mapya, yameanza mwaka huu. Kwa sisi tumeshiriki vilivyo kama wadau wakubwa wa utalii, kwani benki ya NMB imekuwa mstari wa mbele katika kushiriki katika masuala ya utalii kwa ujumla. Kwa mfano, kwa sasa hivi benki ya NMB tunatoa mikopo kwa ajili ya biashara ya utalii ambayo tunaita mikopo, tunaita asset financing. Mikopo hii tunatoa vitu kama magari ambayo tunawapa wafanyabiashara wa utalii ambao wanafanya biashara ya utalii katika maeneo mbalimbali, lakini pia tunakopesha hata pia wale watu ambao wanafanya biashara ambazo zinaendana na masuala ya utalii, tunaita mnyororo wa thamani. Kwa mfano, kuna wafanyabiashara inawezekana wakawa wafanyi biashara moja kwa moja ya utalii, lakini wanaweza wakawa na mahoteli, wanaweza wakawa wanapokea watalii. Kwa hiyo wale pia tunawawezesha, lakini pia tunawawezesha wafanyabiashara wengine wadogo wadogo pia katika maeneo yetu. Katika wilaya ya Chato kuna mikopo ambayo tunaitoa inaitwa Fanikiwa. Mikopo hii ya Fanikiwa tunawapa wafanyabiashara wadogo wadogo kama kina mamalishe, watu wanaofanya biashara za vito vya thamani, watu wanaofanya hizi kacha, vitu mbalimbali wanavyotengeneza vya asili kwa ajili ya kuwauzia watalii. Kwa hiyo sisi tunakwenda tunawawezesha wale wafanyabiashara wadogo wadogo, na kwamba hawa involve moja kwa moja inawezekana katika biashara ya utalii, lakini tunatengeneza ule mnyororo wa thamani. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo pia tunavifanya sisi kama benki ya NMB, lakini pia tunawezesha pia wenye mahoteli wateja wetu, kwa sababu watalii wengi wanapokuja wanapata hizo huduma kama accommodation. Kwa hiyo tunawakopesha watu wenye mahoteli, wanaweza kujenga hoteli zao na wanaweza kufanya biashara ya utalii. Kwa hiyo sisi tunashiriki moja kwa moja kama wadau wakubwa wa utalii katika maonyesho haya ili kuonyesha namna gani ambavyo tupo katika maonyesho haya na tuna bidhaa zetu ambazo tunazitoa. Lakini pia tunatoa huduma mbalimbali katika maonyesho haya ikiwepo kama kufungua akaunti, watu wanaweza kuweka pesa na kutoa katika banda letu. Lakini pia ukiacha tu kufungua akaunti, tunatoa pia ushauri wa kibiashara, tunatoa shauri mbalimbali za masuala ya kibenki. Ukiacha huduma ambazo tunazitoa katika banda letu, lakini pia tuna mawakala wetu wasiopungua takribani watano ambao wako katika maonyesho haya, pia wanatoa huduma ambazo zinalingana na huduma ambazo tunazitoa katika banda letu, hasa kuweka na kutoa fedha. Kwa hiyo ukiacha tu huduma ambazo tunazitoa, ni kama nilivyozungumza awali, huduma hii za wakala imeweza kusaidia kwa sababu tumekuwa na watu wengi wanahitaji kulipia fedha mbalimbali. Kuna watu wana biashara zao humu ndani ambao pia ni wateja wetu, kwa wanapouza yale mauzo yao, basi tumewarahisishia, tumewaletea mawakala wa NMB, kwa hiyo wanaweza kuweka fedha zao na zinakuwa katika usalama zaidi.